Mimi jina langu Nzeyimana James.
Ongeza sauti Nzeyimana.
Nzeyimana James.
Raia wa wapi?
Mimi natoka Gitega, Burundi.
Burundi.
Mimi ni Murundi kabisa. Chenye kilinitosha kule nimekuja kutafuta maisha huku Tanzania, maana kule kwetu maisha ni mabovu sana. Sasa
Ulikuwa na document ya kusafiria, passport?
mimi nilikuwa sina kabisa.
Ulipitia wapi njia uliopitia?
Nipitia nani Sosumo. Kweli mimi kiwa maskini na nauli ya kufika huku ilinisumbua sana, na ndiyo maana kupata hiyo hela ya kutafuta vitambulisho nini imekosekana. Nikapitia njia nyingi katika familia ili nipate na kanauli ka kufika huku Tanzania ili na mimi nipate maisha, maana kule mashamba ni madogo, maana huku Tanzania mashamba ni makubwa. Na cha pili, walio wengi kama mimi mfano tunakuja huku, ukikuta hela ya huku Tanzania shilingi kule ina thamani sana ikifika kule, na ndiyo maana ukiwa na laki ya huku unaweza ukachukua 300,000 za kule ili unani familia au na vinginevyo upate kuishi polepole. Mimi nimekuja huku kutafuta vibarua kwa miezi 3 au 5, nikarudia nyumbani katika familia. Sasa mwaka huyu nimeamua niende huku Tabora kufanya kazi ya mkataba ya tumbaku, lakini nilifika Tabora mwezi wa sita mwanzoni, nilikuwa bado sijapata kazi vizuri. Nilipata tu kiasi cha kufyatua tofali, nikapata kanahuli na tunguo, nibatisha karaki moja tu nikasambaza, nikaja sasa. Nataka nirudie sasa nyumbani ili baadaye wanani mwanzoni nije kuanzia kazi ya tumbaku.
Naitwa Msale Nyongolo, ni mkimbizi kutokea kambi ya Nyarugusu, naishi zoni ya pili BD. Kilichofanya nikamatwe hapa ni kwa sababu nilikuwa natoka kambini naelekea Sunuka kwa sababu ya kutafuta kazi moja mbili tatu, kwa sababu kule maisha yenyewe hayakizi kivile, japokuwa Tanzania wametupokea vizuri, tunaishi vizuri. Tumekatazwa tusitoke nje ya kambi, ila tukija kuangalia tena kwenye swala la vibali, mambo huwa marefu sana, mlolongo huwa ni mrefu, huwa wanatuambia ukija uje kesho, uje kesho, uje kesho. Sometime nakuta inachukua hata mwezi haujapata kibali. Kwa ndio inatufanya labda tutumie njia hiyo ya kutoka tu hivyo hivyo tukapambane. Hapo hauwezi jua kama utakamatwa wala utakamatwa, kwa sababu ni kama bahati mbaya tu, kwa sababu na kuna wengine ambao wameshatoka wamefika na hawajakamatwa. Kwa hiyo kukamatwa labda ni bahati mbaya.
Ofisi ya uhamiaji mkoa wa Kigoma inaendelea na misako na doria maalum katika maeneo yote ya mkoa na wilaya zake. Doria na misako ambayo pia inaendelea katika mikoa na wilaya zingine nchini. Madhumuni ya doria hizi ni kuondoa wahamiaji haramu nchini. Na katika kipindi cha kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 hadi leo tarehe 14, takriban siku kama 5, jumla ya wahamiaji haramu 419 wamekamatwa katika mkoa wa Kigoma, ambapo wilaya ya Kasulu peke yake wamekamata wahamiaji haramu 210, wilaya ya Kibondo wamekamata wahamiaji haramu 38, wilaya ya Kakonko wamekamata wahamiaji haramu 16, wilaya ya Uvinza wamekamata wahamiaji haramu 38, na wilaya ya Kigoma mjini na vijijini wamekamata wahamiaji haramu 117.
Aidha, wahamiaji haramu hawa wamegawanyika katika mataifa ya Burundi wamekamatwa 345, DRC 25, Watanzania wamekamatwa 47 na Rwanda wamekamatwa wawili. Wito kwa watuhumiwa wote waliotajwa. Napenda nitoe wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, ndani ya siku 7 wahamiaji haramu wote waliopo katika mkoa wa Kigoma na wilaya zake zote kuondoka mara moja na kurejea katika nchi zao kwa njia yeyote ambazo wanazifahamu wao, wawe wameondoka katika mkoa wa Kigoma. Pili, natoa maelekezo kwa wasafirishaji wa wahamiaji haramu kuacha mara moja kazi ya kusafirisha wahamiaji haramu ambao na wao pia wanajiingiza katika kundi la makosa ya kiuhamiaji. Na tatu, natoa maelekezo kwa aliyetajwa katika maelekezo haya azingatie na kutekeleza kwa haraka maelekezo niliyotoa, kwani doria na misako inayofanywa ni endelevu na tutawafikia wote walioshiriki katika uhalifu huu na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria ili hatua stahiki dhidi yao ziweze kuchukuliwa. Hivyo wote ambao wako katika haya makundi ya uhalifu ya kiuhamiaji haramu tunawataka waondoke katika mkoa wa Kigoma kupitia njia zozote zile wanazozifahamu, kwa sababu wote wameingia hawana vibali halali, hawana pasipoti. Kwa hiyo kwa mtindo walioingilia hapa Kigoma wahakikishe wote wameondoka. Baada ya siku 7 hatutakuwa na salia mtume yoyote tutakayemkuta sisi tutahakikisha anafikishwa kwenye vyombo vya sheria na sheria na anachukuliwa hatua stahiki.